David ni mwanaume. David ametuletea hata sisi shida. Mimi nikiongea namna hii, hata mimi hao watoto wameniataki kama nimevuta hapo mahindi, wiki ijaisha, omba manye. Watu wa huku tumejaribu. Mambo yenye mmeongea kama Bamusomi, Martin ni rafiki yetu sana.
Kumuua, wamuue. Siku ya kwanza ndio siku 5 ndio David auawe. Hiyo kijana alikuja kwa nyumba kwa David saa 2 ya usiku. Yeye alikuwa anakubaliwa. David huwa anafunga gate zake. Huyu mtoto akawacha gate wazi. Akapikia wenzake, akawaambia sasa gate ziko wazi. Wakaja. Wakabisha kwa mlango na walikuwa na rungu zile za Masai. Wakamweka mama yule alikuwa anakaa na David rungu kwa kichwa ya pili, lakini David akasikia vibaya. Akasema mtoto wa wenyewe hawezi uawa na nika hapa. Akashika mtoto mmoja akamweka chini. Akashika mtoto wa pili akamweka chini, wawili wakatoroka. Akashika watatu akamweka chini na akamuuma mapua. Mtatembea mtaona mtoto ambaye changile mkutane naye ana alama kwa mapua. Hiyo ndio hatari kabisa. Waka switch off power na wakangoja dakika 5 wasikize kwa nyumba wanaongea nini. Na wakaanza kubomoa dirisha. Nyumbani wakatoa, I mean, nduru kubwa sana. Ndio hawa vijana walikuwa hapa, ndugu yangu na
Waliofanya hiki kitendo kwangu, hata nasema si watu, they are not human beings. Those are animals and they should be disowned by the community. Why should you allow those people in this community? Bamusomi mukholele muriena kangali na musima? Those people wangekuwa Kimilili andi sa papa nga bosia mumochari, andi bosi kangali balikho bandu bacha mumochari nende papa. Khakhuwulila burafu.
Sisi tulikuwa Nairobi tukisikia baba ameuawa. Tukipiga simu huku nyumbani, kila mtu amezimisha simu. Uncle Martin ako chini, hakuna mtu anampeleka hospitali. We didn't sleep. We're in Nairobi and we could not sleep. And I was wondering, how can we be in Nairobi and calling people at home na hakuna mtu anashughulika Uncle Martin? Uncle Martin amebebwa. Uncle Martin amebebwa na gari ya maiti kupelekwa hospitali. Seriously? What kind of a clan are we? Uncle David amekufa. The people who killed Uncle David, they're at large and we are seated. What kind of a clan are we? Let us raise up as Bamusomi and do the right thing. Mtu akisikia kijana ako fulani wapelekwe polisi. And may justice prevail. I hope each and everyone. Mimi ni msichana mkubwa wa Joseph Lukorito. Na Joseph Lukorito, he's our chairman, but unfortunately, he's not feeling well. I wish he's in a position asikie.
Watoto ambao walifanya mandugu zetu, huenda tukasema kwamba walitenda mabaya. Na wewe mwenyewe binafsi unayosema, hujui yako yatakuwa yapi. Isiwe ya kwamba tunaelekeza mikono kwa mandugu zetu ambao walitenda hii kitendo, haujui nia gani ambayo alikuwa nayo akilini mwake. Kwa sababu tangu ufanye kitendo chochote, lazima ujiitishe mkutano. Alafu jiambie kitu yenye unaenda kufanya ni kizuri ama ni kibaya. Sisi ni letu tu kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na kila mtu atabeba mzigo wake. Kama yeye aliamua kwamba afanye mzee kama mboga, pahali penye ako, mimi namwombea mema na baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini baba amenyanyaswa na hiyo familia karibu mara saba. Kwa sababu mara ya kwanza alipewa sumu, bibi yangu ikapigiwa simu, Kaambia bibi yangu, fanya juu chini. So alipewa sumu na wakatuweka kwa boma. Kaambia bibi yangu ya kwamba, hebu leta huyo mzee. Wakati huo nilikuwa nafanya Pan Paper. Kaambia mzee, mama, msichana, bibi yangu ya kwamba, huyo leta huyo mzee hata kama ni mkwe. Bibi yangu namshukuru sana. Pia amesimama na mzee kwa nafasi iliyopana sana. Alileta baba na akaniambia kwamba baba nimemleta district. And my uncle Joseph, nakushukuru sana. Wakati huo nikapigia uncle Joseph, nikamwambia, "Dad, nasikia kwamba amepewa sumu. Angali ni advice, enda hospitali uangalie anaendelea namna gani." I sat with my dad, nilikuwa namnywesha tu uji na kijiko. Akaja akakuwa mzima. Second time tena akapewa sumu. Mimi tena nikauliza mzee, shida iko wapi? Najua baba ni mkali. Na kama maneno mengine hataki kuongea, anakuambia, "Bwana, songa kando." Na hizo vitendo vikafuatana fuatana hivyo. Lakini mimi sikuzipenda kwa sababu saa zingine vitu vinaweza tendeka. Kama mtoto, nafika mahali unajua wazazi wanasort mambo yao. Mimi nikatoweka, nikawa natembea kufanya kazi zangu. Lakini mimi nasema ya kwamba Dad alikuwa anatupenda sana.